It's another time, another day kutokea ukumbi wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala kwenye usiku wa funga jumla jumla na ROSTAM pamoja na Maua Sama. Na of course kati ya listi ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuperform katika usiku wa funga jumla jumla na ROSTAM pamoja na Maua Sama, Jay Melody pia ni moja kati ya wasanii ambaye amepata nafasi ya kuperform, na nipo na Jay Melody hapa. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje bro?
Fresh, mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Eh bana, mziki wako na uandishi wako umekuwa ukifanya poa sana. Mziki wako kila siku unavyozidi kwenda unazidi kuwa mkubwa, lakini maintenance ya bado Jay Melody ana maintain vile vile, upandaji wake ni taratibu, mziki wake unakuwa mkubwa sana, lakini tukirudi kwa Jay Melody bado anakuwa iko anapanda taratibu. Nini tatizo? Mziki unakuwa mkubwa, msanii anakuja taratibu.
Nafikiri kiukweli watu wanaonijua ni wengi, lakini sio kama wale ambao tunawatarajia kama wasanii. Huenda kuna watu hawajanisikia au huenda kuna watu hawajaelewa mimi ninafanya nini kwanza. Lakini najaribu kutumia nguvu nyingi kufanya wimbo mzuri, production nzuri, video kali, umeona, ili watu wapende, wa enjoy muziki wangu. Kwa hiyo inshallah itafika sehemu nitakuwa mkubwa kama muziki wangu ulivyokuwa mkubwa, watu watanifahamu pia. Yaani naweza kusema hivyo tu, labda kazi watu hawajaipokea vizuri, huenda labda wananijua kwenye wimbo, lakini mimi mwenyewe wanijui. Lakini kwamba nafanya interview kama hivi inasukuma pia kuona watu bwana, kumbe Jay Melody ni huyu. Kwa hiyo mimi kikubwa nitafanya production nzuri ambayo wataipenda na wataenjoy.
Okay, lakini pia katika mziki wako unakuwa ni msanii ambaye una uandishi mzuri sana. Umemwandikia ngoma NANDY, NANDY amefanya ile ngoma imekuwa ngoma fani fresh. Hauoni kwamba ni mzuri sana kwenye kuandika kuliko kuimba? Though mimi naamini we ni mzuri kote, lakini hauamini kwamba ni bora ukakaa chini ukaendelea kuandika tu?
Ya, kitu ambacho hujawahi kujua, mimi nilianza kuimba kabla ya kuwa mwandishi. Hiyo mwandishi ilikuja kama njia ya kutokea tu. Ilitokea tu bahati ya kwamba mimi nimeandika wimbo wa NANDY na then watu wakanipa imani juu yangu kwamba naweza nikawa mwandishi mzuri. Lakini mimi nilianza na kuimba na still napenda kuimba kuliko kuandika, unajua. Sipendi kuwa mwandishi, sipendi kujulikana kama mwandishi hivyo kuliko kuimba. Napenda nijulikane kama mwimbaji and then nifuate uandishi. Kwa hiyo mimi na enjoy sana nikiwa naimba na naamini kwenye uimbaji sana.
Leo umepanda katika stage ya ROSTAM pamoja na Maua Sama inaitwa Funga Jumla Jumla. Wewe ni mtu ambaye je, upo karibu sana na kina ROSTAM?
Ya, kama Stamina ni brother yangu kabisa, tunatokea wote Moro, kwa hiyo na mawasiliano nao mazuri. Lakini Maua Sama ni msichana ambaye anatusupport mara nyingi, tuko naye, ni kwa naye THT, ni mtu ambaye yuko cool, naweza kumwambia chochote. Nilipopata taarifa kwamba yuko na show, nikaomba kwenye management yao na mimi niwepo, kwa sababu ni moja ya platform kubwa sana kuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nimesupport kama mtu wa support na mfanyakazi wa kijumla na mtu wa kusupport familia. Unajua wasanii wote ni wamoja. Siku moja mimi itatokea show yangu, nitamuita ROSTAM au nitawaita ROSTAM au Maua Sama. Kwa hiyo watasupport kwa sababu na mimi pia nimesupport.
Kukumbushe tu kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Vodacom, endelea kutumia Vodacom yako kwa sababu sasa hivi kuna Tuzo Point, na yule mshikaji wangu ambaye unatafuta kingamuzi kizuri, kingamuzi ambacho kinaweza kikakupa channel nzuri zaidi ya 100. Eh bana, kama sio DStv potezea mwanangu. Na nikukumbushe pia, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Hii ni Global TV, search pale Global TV, kuna sehemu imeandikwa subscribe, hakikisha una subscribe. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, Na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.